Nimetoka kumtumia Chocolate hapa picha nimeikuta mtandaoni kwenye East African Chat, kwenye peji ya East Africa, peji ambayo inafanya vizuri kwa kuwatambua wasanii wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, nyimbo zinazosikilizwa zaidi katika hizi nchi Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Burundi, East Africa kwa ujumla. Album ya Queen of Bongo Flava ndio album inayoshika namba 1 kwenye chart, kwenye platform kama Audiomack, Boomplay, inashika namba hii namba 1. Na afu ni msanii mpya wa kike anaitwa Chocolate ambaye anatoka Chief Music. Mwanzo nilikuwa naogopa sana kwamba nitawezaje. Nilikuwa natamani siku niwe na uwezo wa kumuonyesha mtu njia na akafanikiwa. Na nimeweza. Nimeweza. Album ya Chocolate ndio inashika namba 1 kwenye African chart, yani kwenye chati za East Africa. Nataka nimpigie Queen of Bongo Flava nimsikie yeye anajisikiaje baada ya nyimbo yake. Huyu hapa Queen of Bongo Flava Chocolate. Walimpigia hapa. Anachelewa kupokea simu ya tajiri.
Hello.
Hello?
Habari dadi,
Safi, vipi Chocolate, uko poa?
niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Ehe, unajisikiaje baada ya albamu yako kuonekana inasikilizwa Afrika, East Africa wanaisikiliza zaidi? Albamu yako inashika namba 1 kwenye chati za East Africa. Unajisikiaje?
Dadi, yani sina cha kusema, yani imekuwa surprise kwangu kwa sababu sijawahi kutegemea. Yani sijui nisemaje, nakushukuru sana kwa sababu bila wewe kunipa support yako sidhani kama hata yote haya yangetokea. Thank you so much.
Hamna. Sio mimi, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia na Watanzania, wa Kenya, Waganda kwa kusikiza mziki wako, kwa sababu mimi na kusapoti tu, lakini watu ambao wewe ndio wanakupenda zaidi ni Watanzania, kwa sababu mimi naweza nikakusapoti na wao wasipokupokea inakuwa hai make sense. Si unanielewa vizuri?
Kweli ya nakuelewa dadi
Kwa hiyo binafsi wamenisurprise pia, kwa sababu sikutegemea kama utapokewa kwa matokeo, yani kwa matokeo makubwa kiasi hiki.
kabisa.
Umezilisha uwezo wako, lakini pia na wao wamekupokea. Mimi nilijua kwa sababu ni nyimbo zako za mwanzo basi watakusikiliza Watanzania tu, lakini ushavuka boda.
Nimefurahi sana dadi,
Unajisikiaje?
nimefurahi. Najisikia raha, huwezi amini, nimekaa hapa lakini akili yangu haipo sawa kabisa. Yani
Unawaahidi nini watu wanaoamini katika kipaji chako?
nawaahidi kuendelea kufanya vizuri zaidi, haitaishia hapa, nitaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi ili kuhakikisha naitangaza vizuri Tanzania yangu, naipeperusha bendera ya nchi yangu vizuri kabisa kabisa.
Basi mimi nikutakia usiku mwema. Naomba unitumie kwenye message kitu ambacho unatamani, yani kitu ambacho ulikuwa unakitamani kesho nikununulie, sawa?
Sawa dadi,
Haya, usiku mwema.
okay.
Haya. Hata take care hamna. Msanii hata kuniambia take care mtu ambaye naweka hela kwenye lakini Watanzania, wa Kenya, Waganda mmenifurahisha sana, kwa sababu sikutegemea kama album ya Chocolate inaweza ikaja kuwa kubwa kiasi hiki, kushika namba 1 kwenye chati za East Africa. One of the biggest things. Thank you so much. Mimi sio mtu ambaye naweza nikaomba au nikashukuru, lakini for this I appreciate. Amnisapoti mimi, mnasapoti kipaji cha binti mdogo ambaye anatafuta kuonyesha uwezo wake na kuprove point. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru na ninasema asanteni, nawapenda sana, na hata wale mnaonichukia pia nawapenda.
Mno, kwa sababu nyie ndo mnanifanya ni fight. Yaani mimi kama kungekuwa kuna watu wanaonichukia, basi ningekuwa sasa hivi bado maskini. Lakini kila nikikumbuka kwamba nikifeli ndo mtaniua, naendelea kupambana. Ndoto yangu ni hii moja. Ndoto yangu ni kuacha legacy. Hata nikifa kesho, kuna watu nakuwa nimeshawasupport, wametoka sehemu moja wameenda sehemu nyingine. Yaani ndoto yangu mimi ni kuwa na watu 100 ambao wamefanikiwa kupitia mkono wangu. Haijalishi ni wasanii wa kuimba, ni wachekeshaji, ni waigizaji, ni wafanyabiashara. Ndoto yangu kubwa ni kuhakikisha kuna watu wamefanikiwa kupitia mikono yangu. Asanteni kwa kumpokea Chocolate, kwa sababu sio kwa numbers anazopata kwenye social network. Kwa mwanamuziki mpya kupata numbers kama anazopata Chocolate sio kitu cha kawaida. Thanks so much. I appreciate na Mungu awabariki.